Ukitaja moja ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania pamoja na Afrika ya Mashariki, basi huwezi ukamwacha mwanadada Nandy. Ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wanafuatiliwa zaidi kwa hapa Tanzania, lakini pia kwenye orodha ya wasanii watano bora kwa hapa Tanzania pia huwezi ukamwacha Nandy kutokana na jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya kwenye muziki wake. Tumeweza kuona ngoma juu ya ngoma ambazo pia amekuwa anaachia, zote zimekuwa zinafanya vizuri. Hivyo amekuwa ni mtu ambaye anafanya jitihada nyingi kwenye masuala ya muziki. Pia ni moja ya wasanii ambao wanatajwa kwenye tuzo kubwa barani Afrika pamoja na duniani. Nandy amekuwa anahusika kwenye eneo hilo, lakini pia Nandy bado ameendelea kuonyesha ni jinsi gani yeye anaamini kwamba swala la muziki kwa upande wake ndiyo maisha yake, na mpaka hapa ambapo amefikia Nandy, hapa alipofikia bado muziki ndiyo ambao umemfikisha hapo alipo. Sasa tumeweza kuona kolabo mbalimbali ambazo amezifanya. Tunakumbuka miezi mitano iliyopita Nandy alifanya kolabo na Harmonize, ngoma ambayo inaitwa Acha Lizame. Tukaona ngoma hiyo inafikisha viewers milioni 6.4 mpaka sasa hivi. Lakini pia wiki tatu zilizopita aliachia kolabo nyingine ambayo alifanya na Billnass ambaye ndiye mpenzi wake kwa hivi sasa. Tuliona pia video hiyo ambayo mpaka sasa hivi tayari ina viewers milioni 1.5. Lakini pia Nandy wiki chache zilizopita aliachia pia ngoma ya Dozi ambayo yeye kwa upande wa hiyo ngoma haikuweza kufanya vizuri sana, lakini kwa upande wake iliweza kufikisha viewers 600,000. Yani ni tofauti na ngoma hizi ambazo amekuwa anafanya collab. Tumeona Acha Lizame ambayo alifanya na Harmonize. Kwa sasa hivi kama tunavyofahamu, Harmonize tangu atoke WCB, wale watu ambao walikuwa kwa Alikiba, wengine walikuwa WCB, wengine wakawa wako pamoja naye, lakini pia kuna wengine walikuwepo WCB wakawa wanampenda, lakini alivyoondoka WCB wakawa wampendi. Ndicho kitu ambacho alikuwa anajengea. Lakini pia Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi, hivyo collab ikawa kubwa, tukaona sasa collab inazidi kutembea na ngoma inazidi kufanya vizuri. Sasa hii leo kwa upande wa Nandy ameendeleza sasa wimbi lake la kuonyesha kwamba yeye ni moja ya wasanii bora wa kike Afrika Mashariki, Tanzania pamoja na Afrika, kutokana na vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Sasa tumeona kolabo nyingine kubwa amefanya na Alikiba, na hii leo ngoma tayari imeshatoka na watu wameanza kusikiliza sasa ngoma hiyo kuna vitu gani ambavyo vipo humo ndani. Imeonekana jinsi ambavyo Nandy amejiachia, Nandy akiwa kajiachia na Alikiba, Alikiba naye akiwa anajiachia, akiwa anatoa maneno matamu matamu, maneno ambayo watu wengine pia wakasema kwamba kwa maneno haya matamu ambayo anazungumza Nandy, moja kwa moja Billnass anaweza akawa anaumia. Lakini pia tukaona Billnass anashindwa kujizuia kutokana na ngoma hii jinsi ambavyo ipo, lakini pia anatambua kwamba ni kazi, lakini pia maneno matamu mara nyingine yanakuwa yanaumiza roho. Ngoma kali, ngoma ina kila kitu, ngoma ipo vizuri, ngoma itafanya vizuri kutokana na mtu ambaye aliyomo ndani. Tunafahamu kwamba Alikiba ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wanafuatilia, yani ukimtoa Diamond Platnumz lazima pia umtaje Alikiba. Ndivyo ilivyo kwa upande huo. Alikiba ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa Afrika, Afrika Mashariki pamoja na Tanzania. Hivyo kolabo hii ambao wameifanya pamoja na Nandy ni moja ya kolabo kubwa kwa upande wao, ni ngoma ambayo wamejiachia humo ndani. Mimi kama kawaida lazima nikugusie sasa mashairi gani ambayo yamo ndani mpaka nikasema kwamba wamejiachia. Tumeona kwenye upande wa shairi Nandy alianza kwa kusema kwamba yani nikikutazama naiona dunia kwangu peke yangu tu, jua linapozama giza likiingia natamani nikuone tu, oh baby ukisakata lumba sijaolewa na yumba, katapila limepomoa nyumba. Sasa unaona jinsi ambavyo maneno yanavutia, maneno ya kumvutia mwanaume sasa. Alafu pia akaendelea, natamani nife nizikwe na wewe, shida na raha nawe, niwe nawe. Alafu pia akaendelea, mwenzako nimepatwa na homa, umepasua ngoma, we baba ni noma. Maneno fulani hivi ambayo da ukisikia mwenyewe kama mwanaume lazima upate vitu fulani hivi moyoni. Lakini pia akaendelea, mwenzako nimepatwa na homa, umepasua ngoma, we baba ni noma, akili Imesita imegoma, mwisho wa reli Kigoma. Nibakishie, akiwa pamoja anachanganyana sasa na Alikiba kwenye ngoma hiyo, ngoma ambayo inavutia, ngoma ambayo ukisikiliza sasa wewe ambaye unakuwa na mpenzi wako au mpenzi wako anasikiliza, basi anapata vitu. Lakini pia kwa upande wa Alikiba nikaona naye anaingia na mashairi ya moto, mashairi ambayo yanavutia. Akasema kwamba nisharibu koki ya mapenzi, acha niloe. Unajua bwana, koki ikiwa tayari imeng'olewa sasa, ya maana kwamba muda wote maji yanakuwa yanamwagika. Yeye kwa upande wa Alikiba anasema kwamba acha niloe bwana, nishaingia hivyo, nishaharibu koki, ya maana kwamba moyo uko wazi. Lakini pia akaendelea Alikiba, pacha wangu ni wewe tu, tuna match sare sare, nitazurura kulilinda penzi kwa ndumba na chale, telele nipe mchele, mzoga waje mwewe, basi nikabidhi moyo, sitokunja wala kopi, nikishikaga ganzi na mwili kichoma tetema. Haya yalikuwa ni maneno kwa upande wa Alikiba, maneno fulani hivi yanavutia, maneno yanachanganya, lakini pia maneno ambayo ni matamu kwa upande wote. Maneno ambayo kwa upande wa Billnass kama vile akashinda kuvumilia. Pia nikaona komenti yake pale akiweka kiulizo tu afu akaondoka zake, baadaye akaifuta komenti hiyo. Sasa sikuelewa anamaanisha nini kwa upande wa Billnass. Lakini pia kwako ambaye unatazama taarifa hii kupitia Swahili Media, lakini pia nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote kwa habari mbalimbali za burudani. Hapa ndio mahali pake ambapo unaweza ukafurahia kila kitu ambacho unazidi kukipata. Ngoma mpya kwa upande wako umeona, umeionaje? Nandy akimshirikisha Alikiba, ngoma inaitwa Nibakishie. Ngoma unaipa asilimia ngapi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR Presenter. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatusogezea. Na kitu kimoja tu ambacho mimi napenda tu kuambia kwamba hii ngoma ni ngoma kali, ngoma ambayo inavutia, ngoma inawavutia wale watu ambao wako kwenye mahusiano, mahusiano matamu, yale mahusiano ambayo yanavutia. Sasa sio yale mahusiano ambayo unakuwa mahusiano hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo kwa upande huu, wewe kama una mahusiano mazuri, basi hii ngoma itakuwa inakuhusu. Asante.